Kipindi cha pili unaona kabisa kwamba walikuwa wana deserve kwanza eneo la umiliki wa mpira katikati ya uwanja na block nyingi za mashambulizi za Yanga zilikuwa zinapotea katikati. Unaona kabisa kwamba hadi safu ya ulinzi ya mwisho ya Simba ilikuwa inaanzishia mashambulizi katikati. Kwa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha aina ya mpira ambao Simba walikuwa wamecheza, walifanikiwa kwenye blockage kwenye sehemu ya midfield, na ndio sababu ukaona mwalimu akapelekea kuwatoa wa Yanga, kuwatoa kina Faisal, kufanya mabadiliko. Ukiangalia moja kati ya na hata tulikuwa tunazungumza pale kabla wakati mechi inachezwa, unajua kipimo cha match fitness mchezaji, utimamu wa mwili huwa kinapimwa kwenye off the ball movement, mikimbio ile ambayo mchezaji anakuwa hana mpira. Sasa ukiangalia Yanga karibu mashambulizi yote yale, hata yale ambayo alikuwa Saido anafanya labda ana accelerate kwenye kushambulia, akinyang'anywa mpira, angalia wachezaji walivyokuwa wana react kwenye kufanya marking. Unaona kabisa kwamba kwa mfano kama Saido mwenyewe ukimwangalia Faisal hata Khalid Aucho, unagundua inaonekana labda yale walikuwa na wametoka kwenye injury. Kwa hiyo match fitness hawakuwa nayo ya kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kiliwafanya wakawa wanapoteza, wakawa outnumbered muda mwingi kwenye kipindi cha pili, wanakuwa outnumbered. Kwa hiyo wakipeleka mashambulizi walikuwa wanafanya ulinzi, safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa inaweza kuwanyang'anya na kuwasukuma wote kwenda hadi katikati ya uwanja, kitu ambacho kilikuwa na advantage zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuliko ni safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwa hiyo kwa Simba wamefanikiwa kutokana na approach ambayo walikuwa wameingia nao kwenye eneo la umiliki wa mpira na kublock safu ya kiungo ya Yanga, kwa sababu huo ndio ulikuwa msingi wa Yanga, na kwa kocha wa Simba ameweza kufanikiwa. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kimeonekana kubakia, kwa sababu hata nafasi unaona ambazo zilizotengenezwa kwa timu zote bado hakukuwa unasema ambazo kuna proper chance imetengenezwa kutokana na jinsi ambavyo timu zote zilikuwa zimejipanga kwenye safu ya ulinzi, na hasa kwa Simba walikuwa wamejipanga kwa Fiston Kalala Mayele. Unaona kabisa ukiachilia mbali kuna pasi moja ilipewa na Saido, hii hapo, hiyo ndio pasi pekee ambayo unaweza kusema Saido aliweza kuwa na nafasi ya kuweza kushuti akiwa analiona goli, lakini nyingine karibuni zote nyingine zote hakupata nafasi hata moja kutokana na namna ambavyo Simba walikuwa wamejipanga kwenye ulinzi. Na kwa Yanga kwenye safu ya kiungo kwa kipindi cha pili fitness level ya baadhi ya wachezaji ilionekana kuwa ni changamoto.
Kama mimi nilikuwa naangalia na nadhani labda wengine pia walioko katika vibanda huko watakuwa na swali kama hilo na walioko nyumbani. ALLY Mayay amezungumzia fitness level. Mimi niliona fitness level ya dokta iko chini kidogo na nikashangaa mabadiliko. Mwalimu ni kocha ndio yeye mwenyewe ambaye anajua alikuwepo. Mabadiliko ya Faisal Salum, lakini nikaona Aucho amebaki na nikaona baada ya Faisal kutoka kulikuwa kuna matatizo na umiliki wa Simba ulikuwa ni mkubwa zaidi. Unadhani nini kilimwacha Khalid Aucho na Faisal kwenda nje kama sio maumivu?
Yeah, mimi nafikiri ukiingia kwenye details, kwenye taarifa ya mchezo, ukiwa unafanya ile match observation, utabaini kwanza Yanga wamecheza hii mechi 90 minutes hawana shot on target. Hawakupiga shuti lolote ambalo limelenga lango. Kwa hiyo nafikiri wakati mwalimu anafanya observation yake alikuwa anadili na eneo nasema ni offensive line, yani kwamba kama sijafunga, sijapiga shuti langoni, nani ambaye anatakiwa anitengenezee hiyo nafasi ya kupiga shuti langoni? Fiston Mayele yupo katikati ya Henok na Joash Onyango. Namba 10 wangu anafanya nini kutumia advantage ya Fiston Mayele kuchukua attention ya center back wawili? Nafikiri mwalimu aliangalia hapo akaona no, nahitaji kuwa namba 10 mwingine ambaye anaweza kutengeneza mikimbio mingine, kunufaika na center back wa Simba kumweka Fiston Mayele katikati. Kwa hiyo kwenye observation hiyo akahisi labda kutoka nyuma kwenye build up kuja kwenye kutengeneza nafasi hapa katikati ya kiwanja palikuwa hapana shida. Na of course ukiwa na Dickson Job ambaye amekuwa na mechi nzuri pia leo, yani Kibangala in terms of passing ulikuwa wako sahihi. Ambacho Yanga ulikuwa wanakimiss ni nani ambaye anakwenda kucheza kwenye kivuli cha Fiston Mayele, na of course hapo lazima utamuona Faisal sababu ndio namba 10 wa timu. Wakati Mayele yupo kwenye hii jela ya watu wawili, faida ilikuwa nani alikuwa anatumia faida? Ndio maana unaona Moloko alikwenda bench kwa sababu he is responsible kwenye hilo jukumu. Kama tayari huyo amechukua attention ya watu wawili, watu wangu pembeni, wewe una kasi, umebakia 1v1 na Shabalala, unaweza kulazimisha kuingia kwenye eneo la half spaces ukatengeneza nafasi. Kwa hiyo kwenye observation ya mwalimu nafikiri alijikita kwenye kuangalia hayo maeneo, sio kwenye build up. Hapa mwisho kama timu yangu inafika hapa, kwa nini sitengenezi hata shuti langoni?
Kwa hiyo akadili na wale watu ambao walitakiwa waitumie faida ya Mayele na wao waweze kuipa nafasi Yanga.
Kuumia kwa Sadio Kanouté na kuingia kwa Mzamiru Yassin, kulikuwa kuna impact gani?
Yeah, of course, pengine kitu ambacho ameongeza Kanouté, of course Muzamil, ni ile energy. Unajua pamoja na mambo ambayo makosa madogo ambayo Muzamiru anaweza kuwa nayo kwenye mchezo, pengine mara nyingi watu wamekuwa wakisema passing yake sio nzuri, lakini ni mchezaji ambaye energy yake ambayo aliyoioffer katikati ya uwanja iliongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Mind you, wakati ambapo Kanouté anatoka ni muda ambao Simba walikuwa bado hawajapiga shuti lolote on target. Kwa hiyo still Muzamiru alileta kile kile ambacho Kanouté pengine alikuwa anakitoa. Kikubwa ni energy yake. Muzamiru ni mchezaji ambaye recoveries, namna ambavyo anaweza kukava eneo kubwa la uwanja, kwenda mbele, kwenda kushambulia, amekuwa mzuri sana. Pengine ni maamuzi yake tu katika ubora anapofika katika eneo la mwisho kwenye timu pinzani. Pengine hilo likawa lina mashaka kwake, lakini kwenye eneo lingine uwezo wake wa kukimbia eneo kubwa la uwanja, uwezo wake wa kuifanya timu itulie umeonekana. Hata mapungufu unapozungumzia Simba imeongeza ama imeongoza kwa kuweza kumiliki mpira, Simba imefika zaidi golini, imepeleka shot on target. Yote haya yamekuja baada ya kuingia Muzamiru. Kwa hiyo kwenye takwimu tu zinaweza kukupa hali halisi ya uwepo wa Muzamiru Yassin, pengine na Rally Bwalya kwenye eneo la mwisho ambalo pia alipoingia. Kwa hiyo Muzamiru ameingia, mimi naweza kusema ameifanya Simba kutoonekana na mapungufu even alipotoka Sadio Kanouté.
Okay. Tuliongea kipindi cha kwanza hapa wakati ule na nadhani kwamba tulikuwa tuna muda mchache kwamba approach ya Simba ya kutumia walinzi wake kupeleka mashambulizi ilikuwa ni advantage kwa Yanga kwa siku ya leo. Tulikuwa tunaona jinsi Shomari Kapombe alivyokuwa na delay kurudi na pia kwa upande wa pili kwa upande wa Mohamed Hussein.
Of course. Mohamed Hussein.
Nini sasa ilikuwa ni weakness hapo? Nini Simba ambacho walishindwa na nini Yanga walishindwa kukitumia?
Hapo ndio, of course ndio kwa Simba ndio, kwa sababu unakuwa ni attacking minded, sawa. Kama hivyo unaona upande Simba wanashambulia, walikuwa wakishambulia kama hapo unaona Kapombe huyopo yuko juu kabisa kulia.
Kama hapa Morrison karudi kupokea mpira hapa. Angalia Kapombe yuko upande gani? Kulia. Juu kabisa, kulia juu.
Yule kule na recovery, kwa sababu ile gap ya kwake ya upande wa kulia ni moja kati ya maeneo ambayo of course na anaweza yani winga yeye Kapombe si anapanda, anakuwa anapanda anapita pembeni kule, lakini hata akipoteza mpira yani yupo kule na winga naye kasogea sasa kule pembeni kule so yeye kwenye kurecover.
Kurecover.
Sasa hiyo distance hiyo, kwa sababu kama mtu running with the ball ni maeneo ambayo huwa yanatakiwa, wanasema sio kudribble, running with the ball ili uweze kufika kwenye eneo la 18 yard pale, kwa sababu unaweza kukimbia hata mita 20 ku accelerate. Sasa ukisha of course hiyo alipiga, ndio alipiga counter, lakini haikuwa, lakini hiyo sasa angekuwa kwa mtu ambaye ni winga tactically, mwalimu amewaelekeza first touch unatakiwa usogee kwanza karibu na lango la timu pinzani, usogee kwanza, alafu ukifika huko by the time unatani tayari watu wote wameshaingia kwenye 18. Watu wameshaingia kwenye 18. Sasa ni miongoni mwa fursa ambazo kwa Yanga kama wangeweza walitumia mara moja, alikuwa nani kipindi cha kwanza alitumia mara moja, lakini accuracy transition.
Transition hiyo hapo. Hebu angalia. Angalia transition ile.
Sasa how do you react? Kwa sababu unatakiwa kureact pale.
Angalia. Pale pale hapo katikati wawili hao wako na Mayele.
Sasa pale haitakiwi kutani kuingia ndani. Pale inatakiwa kuaccelerate, kusogea kwenda mbele. Unatakiwa kwenda mbele kwa sababu unavoturn maana yake ni kwamba unampa nafasi mlinzi kuwahi kwenda kulinda goli wakati wewe unaanza kutafuta nafasi ya kupiga pasi. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa ambazo kama Yanga wangekuwa wanazitumia, sio mara moja, sio mara mbili, na sio tu upande wa Shomari Kapombe, hata upande wa kushoto, upande wa Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani anapanda Tshabalala, lakini pia na winga anapanda. Kwa hiyo inabidi either Josh Onyango au Henok ndio waje kufanya recovery. Na kufanya recovery pembeni maana yake ni kwamba katikati panakuwa na gap, na kwa sababu walikuwa na lone striker Fiston Kalala Mayele ingeweza kumsaidia, lakini unapokuwa una turn, na ndio sababu hata Fiston Kalala Mayele alikuwa yani hajapata nafasi hiyo, kwa sababu muda wote alikuwa na walinzi wawili ambao kama huyu anakuwa hayupo, huyu anakuwa hayupo. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa ambazo kwa Yanga hawakuzitumia, ambazo zilikuwa ni loophole za kuweza kufanya counter attack.
Simba walitumia sana Upande wa kulia ambayo ina maana ni upande wa kushoto kwa upande wa Yanga, beki ambaye yuko Kibwana Shomari.
Kwa Yanga. Kibwana Shomari.
Lakini mara zote imeonekana wachezaji walikuwa wanakwenda kule. Morrison alianza akahama, Sako alianza akahama, mara
Akaenda Sako.
Kibu.
zote walizotaka kwenda kule walionekana kutokufanikiwa kabisa.
Kibu alikaenda kule.
Na mara nyingi tunazungumza match fitness ya mchezaji. Tumemwona Kibwana akitoka katika maumivu kufanyiwa surgery yake, lakini vipi ameweza kudhibiti hivyo na kuhamisha wachezaji wote hao leo?
Yeah. Kusema kweli, ukiweka katika wachezaji wa Yanga ambao wameperform katika best level yao leo hii ni Kibwana Shomari. Amekuwa katika kiwango bora sana. Battles nyingi sana ameshinda. Sio rahisi kucheza dhidi ya Bernard Morrison. Tumemuona katika michezo mingi sana amekuwa katika kiwango bora, si tu katika ligi lakini hata katika michuano ya kimataifa. Zipo mechi ambazo amecheza ameperform katika level ya hali ya juu sana. Sako kasi yake sio rahisi sana kucheza dhidi yake. Kuna wakati Chama ulikuwa unamuona anaombea mpira upande wa kulia, sio rahisi. With Shomari Kapombe anakuja, then unaweza kuzuia, alafu disadvantage unacheza ukiwa unapaswa kudefend ukiwa hutumii mguu wako ambao ni strong, kwa sababu upande ule ni upande wa kushoto, ye mguu wake ni upande wa kulia. Kwa aina ya pressure ambayo alikuwa anapelekewa na kuweza kuhimili, mind you, hata hizo cross ambazo zimeenda, kwa mfano kuna cross moja ilitoka upande wa kushoto, upande wa kulia kwa Yanga, nyingi ambazo zilikuwa zinaleta athari zilikuwa zinatoka upande wa Juma Shaban. Kwa hiyo Kibwana ameperform katika ubora mkubwa sana, pengine asizungumzwe, lakini ameperform. Alikuwa anaenda, lakini alikuwa anaenda kwa tahadhari muda mwingi ambapo alipohitajika kuwepo katika eneo lake ulikuwa unamuona yupo katika eneo lake. Kwa hiyo pengine ukienda kufanya observation na analysis, mchezaji ambaye ameperform vizuri sana leo katika kikosi cha Yanga ni Kibwana Shomari.
Mi nafikiri kwa kuadd kitu hapo kwa Rashid, ukiwa unaifanyia analysis Yanga season hii kwenye idadi ya magoli waliofunga, 80% ya magoli yao yametokea kwenye upande wao wa kulia.
Upande wa kulia
Wa kulia.
Ndio.
Hapa wanacheza Moloko na Juma Shaban. Na tactically ndio upande ambao Simba wameenda kuufunga leo. Ukitazama vizuri, Simba unajua walikubali upande wa kushoto wa Yanga uwe wazi. Wakiwa kwa nini walikubali upande uwe wazi? Ukijaribu kuangalia vizuri upande wanacheza Shomari, anacheza na Saido. Wote hawa sio left footer, wale cross zao hawazipigi direct kwa maana ya kuzikata je ndani, yes, hawazikevu ndani.
Matumizi ya mguu sahihi walionao.
Wote inabidi watani. Ile second ambayo utaitumia kutana kutafuta mguu wako ambao una passing sahihi ndio second ambayo Simba walikuwa wanaitafuta kwa ajili ya kurecover kwenye shape yao. Kwa hiyo tactically Simba waliuacha upande. Unaona kuna movement nyingi ambazo unaziona 1v1 ni Saido against Shomari au Kanuti, ni 1v1 anakuja, lakini sasa hawezi kuwa na acceleration nzuri kwa sababu mguu wao kushoto haumpi usahihi wa maamuzi.
au Kanoti.
Lazima atani.
Kwa hiyo tactically Simba walifanya observation yao wakasema yes, anacheza Shomari. Shomari ni mzuri sana defensive. Kwa hiyo
Juma.
tumpunguzie Saido msaada, MC tukamshambulie ili Shomari abakie jukumu lake la msingi tu la kukaba. Kwa hiyo 1v1 kama una movement nyingi sana kwenye counter attack zilikuwa zinakufa straight kwa sababu hapakuwa na straight pass ya left foot ambaye kwa mechi kama hizi into details ukizama zinakusaidia wapi unatakiwa uboreshe timu yako tactic, kwamba sasa nikishabakia na 1v1 situation, how quality ya player wangu kwenye mazingira kama haya inaweza kaniofa nini.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Pablo again ameshinda mechi yake kwenye makaratasi kwa maana ya kujua nini anatakiwa afanye kwenye mechi.
Ni kweli hapa hapo awali utakumbuka kidogo na ndio kitu tumekiona baada ya kuingia Faridi. Kuna kitu kilionekana kuongezeka.
Exactly. Yes. Yeah.
Yaani kuna kitu kilionekana kuongezeka baada ya Faridi kuingia.
Yeah.
Kuna kitu kilionekana kuongezeka kwenye acceleration na hasa kwenye decision making kutokana na upande ambao ule wa kushoto, kutokana na hichi ambacho Ally Kamwe amekizungumza.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni kitu kidogo ukiangalia kama vile kina impact, lakini kina impact kubwa sana kwenye decision making. Kwenye football decision making, yani unaweza ukasema labda sekunde moja ni muda mdogo sana. Kwenye decision making sekunde moja ina thamani kubwa sana.
Mdogo ya.
Yani kitendo cha kutana na kupiga pasi within millisecond Imeshafanya maamuzi ambayo thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vilionyesha tofauti ambavyo inaonekana kocha wa Simba alipokaa kupanga game plan hii ya kwenda kucheza na Yanga, kuna vitu vingi sana alikuwa amefanyia analysis na kuweza kuingia na style of play na proper strategy ambayo kwa kiasi kikubwa imeonekana kuweza kumnufaisha katika eneo la umiliki wa mpira na kwenye kublock mipira isifike mbele kwenye zile pasi mpenyezo au hata mipira ya cross, kwa maana kutoka upande wa kulia au kutoka upande wa kushoto.